Mungu mwenyewe akatokea kwa Danieli mwenyewe akasema hivi katika kitabu cha Danieli 7, anasema kisha katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake. Basi akaiandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo, tofauti ya Nebukadneza. Danieli anasemekana ya kwamba alipata ndoto kisha akaiandika hilo ndoto ili tuweze kuelewa. Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa. Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai. Nikatazama hata mabawa yake yakafutuka na manyoya, akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu. Neno la Mungu linasema Danieli alipata ndoto. Now you have to understand, wakati Mungu anapozungumza na watu wake anatumia njia na mbinu tofauti. Anaweza tumia neno Biblia, anaweza pia tumia maumbile nature, anaweza tumia ndoto, anaweza tumia njozi, anaweza tumia mhubiri mwingine. Mungu ana njia tofauti nyingi tu vile anavyozungumza na watu wake. Kwa sasa hivi amezungumza nasi kupitia kwa Danieli na amempatia Danieli njozi. Na tunapoingia unabii, hatuangalii tu Biblia au unabii vile tunasoma Injili. Kuna mambo unafaa uweze kuelewa. Na katika mahubiri haya tutaangalia kitabu cha Danieli na some portions ya kitabu cha Ufunuo. Na amesema alipoangalia kwanza aliona bahari. Aliona bahari, tena kulikuwa na upepo mkali baharini. Na baada ya upepo mkali kukatokea wanyama. Unaposoma unabii au unaposoma unabii usikie maji, bahari, usifikirie tu ni kama Indian Ocean. Hiyo inasimamia, it is a symbol of something. Kwa hivyo ukisikia bahari, ukisikia maji mengi, ujue inasimamia watu wengi. A highly populated area inaitwa maji mengi. Ukitaka kusoma hiyo, soma kitabu cha Ufunuo 17 na fungu la 15. Nimesema Ufunuo 17 fungu la 15, ambayo inasema ya kwamba na huyo mwanamke uliyemuona amekalia huyo mnyama na amekalia juu ya maji mengi, ni umati wa watu, watu wa kila lugha, taifa na jamaa. Maji ni watu. Na utakaposoma unabii usikie mnyama alitokea kwa watu, hivyo utajua ya kwamba huyu mnyama alitokea, kwa maji, huyu mnyama alitokea kwa watu wengi. Lakini pia utasoma kuna wanyama wengine hawakutokea kwa maji mengi, walitokea kwa nchi. Kama Ufunuo 13 fungu la 11, utaona kuna mnyama alitokea kwa nchi kavu akiwa na pembe mbili, lakini alinena kama joka. Kutokea kwa nchi kavu is the opposite ya maji mengi. Hivyo basi huyu alitokea mahali hakuna watu wengi. Unaposikia juu ya mnyama katika unabii, unaposoma usikie mnyama, mnyama anawakilisha serikali, anawakilisha serikali au ufalme. Anytime usikie Danieli aliona wanyama, hao ni wafalme. Yohana aliona mnyama, huyo ni ufalme. Mwanamke amekalia mnyama, huyo ni ufalme. Mnyama ni ufalme. Hivyo basi kichwa cha mnyama ni kiongozi wa ufalme. Utaona kuna wanyama wengine wako na vichwa vinne. Okay? Kwa hivyo kichwa ni mfalme au ni kiongozi wa serikali hii. Lakini pia utaona wakati mwingine huyu mnyama anaweza kuwa na pembe. Unaposoma unabii usikie kuna pembe, hizo pembe ni authority, na sometimes pia inatumika kama ya viongozi bado. Utasikia kuna mnyama alikuwa na pembe 10, kuna mnyama ako na pembe 2, hizo ujue ni viongozi. So far so good. Tuko pamoja? Hey! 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 Tuko pamoja. So ukisikia maji ni watu wengi, nchi kavu mahali hakuna watu, mnyama ni ufalme, kichwa ni mfalme, pembe authority au pia viongozi. Okay? Na wakati mwingine utasikia pia kuna crown, utasikia kuna crown.
Kuna nyota, hiyo yote ni authority. Anything beyond the head, okay? So Danieli ameona mnyama ambaye ni simba. So inatuelezea kwamba huyu mnyama lazima ni ufalme, okay? Lakini ni mnyama anafanana na nani? Na simba. Mnyama wa kwanza alifanana na simba. Fungu la 5. Na tazama mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake katika meno yake. Wakamwambia mnyama huyu hivi, inuka ule nyama tele. Mnyama wa pili ni dubu. Mpaka hapo hata wewe unaweza sema I think I understand. Naona kama naelewa kile mchungaji anasema, kwa sababu simba hakai baharini. Kwa hivyo kama simba alitokea baharini, lazima anamaanisha kitu. Na dubu hakai baharini. Kwa hivyo hawa wanyama wote walionekana, na tena ni wanyama wakubwa, the big five. Tumeanza kuona simba, alafu kuna dubu. Simba ni mnyama mkali, the king of the jungle, lakini mwisho mwisho alipewa roho ya mwanadamu, alipewa moyo wa mwanadamu, roho ya mwanadamu. Hiyo ni kumaliza simba kabisa. Ukifanya operation tu, hebu tu assume ya kwamba ukifanyia operation hii roho itafanya kazi, itolewe roho ya simba. Ulienda hospitali uko na shida ya moyo, sijui ni moyo ni roho, ni moyo au ni roho? Moyo. Okay, so ulienda hospitali kufanyiwa moyo operation, heart surgery na hawa madaktari, lakini kukakosekana kabisa, kukakosekana moyo ya mtu, lakini kuna ya simba. Wakaona wacha wakupatie, ukawekwa tu ya simba. Ukawekwa na tuassume inafanya kazi, utakuwa kama nini? Kama simba, si ndio? Haya, ile yako itolewe iwekwe simba. Simba atatulia tu. Utaona simba amekuja kanisani, unampatia kitu, unampatia nyama, hataki, anataka githeri. Anataka makanda, anataka viazi. Kwa hivyo hiyo it was a mess. Simba was messed. Hiyo kusikia amepewa hiyo moyo wa mwanadamu, hiyo is a mess. The whole system is ya simba, ya huyo ufalme. Mnyama wa pili ni dubu ambaye alitokezea ameuma mbavu tatu mdomoni mwake na akaambiwa inuka, inuka ule nyama tele. Lakini huyu dubu alikuwa ameinua upande wake mmoja juu. Hivyo inamaanisha ni falme mbili, lakini moja ndio itatawala. Kumbuka yule sanamu wa Danieli 2 alikuwa na mikono miwili. It is the same concept. Huyu dubu ana pande mbili, moja imeinuliwa juu. Fungu hilo linalofuata sala 6, kisha nikatazama na kumbe mnyama mwingine kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege. Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka. Mnyama wa tatu pia hakai baharini, lakini alionekana akitoka baharini. Huyu naye ni chui, not a very big animal, lakini ni mkali. Na huyu vile alitokezea ako na vichwa vinne, ako na vichwa vinne na mabawa manne. Simba alikuwa na vichwa ngapi? Hey! Simba alikuwa na vichwa vingapi? Dubu alikuwa na vichwa vingapi? Chui ako na vichwa vingapi? Toto ni vichwa vingapi? Yote moja moja nne ni ngapi? 6. Tafadhali usisahau kuna mtihani itakuja. Hiyo nimekupatia ni mtihani is coming. Sikia fungu la 7. I mean fungu hilo la 6 ametuambia kuhusu chui. Chui mwenyewe amepewa mabawa. Kwa hivyo unaposoma unabii usikie mabawa, mabawa ni speed ile anayotumia. Simba alikuwa na mawili, lakini huyu atakuwa ni mkali sana kwa speed, mwendo wa kasi. Fungu la 7 anasema nini? Baadaye nikaona katika njozi ya usiku, na tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyanga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10. Huyu mnyama wa nne ametokezea, ni tofauti na wale wa kwanza. Kichwa ni kimoja sawa, lakini pembe, ana pembe 10. Alipoangaliwa na Danieli, huyu ako tofauti kabisa na wale wa kwanza. Fungu la 8 linasema, nikaziangalia sana pembe zake, Na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa. Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu, maneno ya makufuru. Huyu mnyama ametokezea na design yake, ana makucha ya chuma, huyu mwenyewe meno ni ya shaba, huyu mwenyewe anaitwa mnyama wa kutisha. Danieli hakupata jina ya kupatia huyu mnyama. Ako na pembe 10, lakini Danieli alipotazama katika hiyo jozi yake ya usiku, alipotazama vizuri, akaona kuna pembe mwingine mdogo ambaye anamea baada yao na katikati yao, na si mkubwa sana, lakini ameendelea kupata ukubwa. Na alipoangalia ako na macho na mdomo kama ya mwanadamu, na unaonena maneno makuu, maneno ya makufuru. Pembe wengine walikuwa tofauti, maana hawakunena. Unajua ni kwa nini wengine hawakunena? Do you know why the other horns did not speak? Huyu peke yake ndiye ananena. If you don't have ears, kama hauna masikio, hautanena. Never. Hakuna mtu ambaye hasikii hunena. It doesn't work like that. If you cannot hear, you cannot talk. Utaongea na sign, lakini hutaongea. Uongee kitu constructively, haiwezi. Yule hasikii anaongea na sign. Lakini huwezi ukawa hauna masikio na unaongea. Tutakushangaa ulisikia maneno wapi hiyo unaongea? Kile kinafanya tuongee ni kwa sababu tuko na masikio. Kile unasikia ndio huongea. If you doubt what I'm telling you, wewe ni Mjaluo. Mtoto mzae akiwa siku moja peleka kwa Wakarejini ndani. Wacha akae mpaka akiwa miaka 6. Analelewa na Wakalenjin. Akianza kuongea ataongea lugha gani? O, hamjui Wakalenjin ni nini? Basi wacha niwaulize wale mnajua. Huyu ni Mchaga, ni Mchaga, mtoto Mchaga kamezaliwa tu, kakapeanwa kwa Wamasai, kanalelewa na Wamasai. Miaka 5 ikisha kataongea lugha gani? Kimasai. Kwa sababu you speak what you hear. That is the reason why we speak. Kile kinafanya mnaongea Kiswahili Kiswahili ni kwa sababu mlizaliwa mahali kuna Kiswahili. Kama mlizaliwa hapa ni Kichinese, mungekuwa mkichingchong. Hai chuang chuang ching ha, chuang ha ching ha, ching ha, ya, ki Chinese. Kwa sababu hiyo ndio unasikia. You speak what you hear. Na ndio unaona Biblia ikisema katika kitabu cha Ufunuo kwa ile makanisa 7, anasema ya kwamba aliye na sikio asikie vile Roho anavyoambia makanisa. Kwa sababu ukisikia utafanya nini? Utanena hayo. Na hata kuna katoto kataongea kwako kwa nyumba vitu, ukauliza hii ulisikia wapi? That's what we ask. Mtoto aseme kitu off au atukane, utamuuliza ulisikia wapi? No, I want you to tell me ulisikia. Kwa sababu hawezi akanena kama hajasikia. Na ndio unaona hata wazazi wengine wakali, unaambia mtoto utamchapa, lakini shika sikio nikikuchapa. Shika sikio, umwambie shika mdomo. Shika sikio, maana this is the gateway. This is the gateway. Sasa huyu pembe mdogo, kile kinafanya anene maneno ya makufuru ni kwa sababu ana masikio. Lakini I mean kwa sababu anastahili kuwa na masikio. Nilitaka kusema anastahili kuwa na masikio. Lakini ukiangalia vizuri, huyu pembe alikuwa na macho na mdomo na hana masikio, lakini ananena. Hii kitu ni tofauti sana na wengine. Hana masikio lakini anaongea. The reason as to why anaongea maneno ya makufuru ni kwa sababu hakuna mtu anasikianga. Hataki kusikia na hataki kujua. Aliongea. It is a mystery. Tutaendelea kumwangalia kesho huyu pepe mdogo. Lakini kwa leo ujue ya kwamba kuna wanyama wanne. Mnyama wa kwanza huyo unayemsikia simba, anasimamia ufalme wa Babuloni uliotawala dunia kutoka mwaka wa 605 mpaka mwaka wa 538 BC. Walitawala tu, wakaondolewa mamlakani na Wamedi na Waajemi, the Medes and the Persians, wakiongozwa na Dario au Darius na Koreshi au Cyrus. Wao ndio walikuwa viongozi wa ufalme wa pili ambao unawakilishwa na dubu.
Ulitawala kutoka mwaka wa 538 BC wakaenda mpaka mwaka wa 331 BC. In 331 BC kulikuwa na vita kali sana dhidi ya Wamedi or the Persians na hawa ambao ni Wayunani ambao ni chui. Vita inaitwa the Battle of Arbela. Aliyekuwa ameongoza yule chui ni ufalme wa Yunani na kiongozi wake aliitwa Alexander Mkuu. Now Alexander ni kakijana tu, miaka 25. Alexander alianza kutawala akiwa 25 years of age. Very smart. Na kalilima dunia, kalilima Europa yote, kakalima kakaingia mpaka India. Alipofika India inaitwa Indus Valley, hapo ndio aliishia. Alikuwa na 120 provinces. Hakutawala muda mrefu, alitawala miaka 7 peke yake. Alexander Mkuu alifanya historia ya dunia mpaka saa hii anaitangwa the Great, na alitawala miaka 7. Nini iliua Alexander? Pombe. Pombe ilimaliza kijana. Alikunywa pombe mpaka anaambia viongozi wake wamletee akiwa amelala kwa kitanda. Kalikufa. Na alikufa akiwa miaka 32, a very young man, pombe. Lakini alipokuwa anaongoza, alikuwa amegawa ufalme wake mara 4. Akaweka governors, akaweka viongozi wanne. Upande wa Afrika huku juu ya Misri akaweka mwanaume anaitwa Ptolemy, ndiye alikuwa anaangalia hiyo region. Kuna mwingine alikuwa anaitwa Kasada, kuna mwingine anaitwa Seleucus, kuna mwingine aliitwa Lysimachus. Hao wanne ndio walikuwa wanatawala pamoja naye. So alipokufa waligawa huu ufalme mara 4. Ndio unaona chui ana vichwa vinne. Mnyama wa nne ambao ulitokea ni ufalme wa Rumi. Sasa nirudi nyuma kidogo. Huyu chui alifanya watu waweze kuongea lugha yake Kiyunani. He really influenced the world na Kiyunani, mambo ya madawa, mambo ya marathon, mbio unazoona nyingi sana, origin yake ni Athens, kule Greece. The Grecian Kingdom. Walifanya watu wa behave kama wao, wale chakula chao, mpaka hata wakati ufalme wa Rumi unatawala. Fast forward, wakati Yesu anauawa, anaangikwa kwa msalaba in 31 AD, Pilato aliandika maneno pale juu ya msalaba, akasema huyu ndiye mkuu wa Wayahudi, na akatumia lugha tatu, lugha ya Kihibirania, lugha ya Kirumi na lugha ya Kiyunani. But they were still effective kwa watu. Walikuwa wamefanya kitu inaitwa Hellenization. Walikuwa wamefanya watu to think and behave like them. Hawa Wayunani. That's how strong that guy was. Anyhow, huyu ufalme wa nne naye ni ufalme wa Kirumi. Ufalme wa Kirumi ambao uliingia mamlakani mwaka wa 168 BC, mwaka 168 BC. Mwaka wa 168 BC walipigana vita na Waamedi na Waajemi. Vita inajulikana kama the Battle of Paidana, na wakashinda, wakaibuka washindi. Kwa hivyo wao wakatawala dunia, na ndio walitawala the longest. Ufalme wa Kirumi uliendelea mpaka Yesu anakuja kuzaliwa between 5 and 4 BC, wakati ufalme huu wa Kirumi unatawala. Ndio walikuwa wanatawala. Na Waisraeli na wengi Wayahudi walikuwa wanangojea Masihi atakayekuja kuwaokoa na mkono wa Kirumi, ufalme wa Kirumi, akina Kaisaria, akina Caesar waweze kuondolewa kwa huo ufalme. Yesu alipozaliwa walidhani ndiye Masihi, lakini walikuja kuona si yeye na hawakumwamini. Na yeyote alikuwa anafanyia kazi serikali ya Kirumi walimchukia. Mtu kama Mathayo, maana anatoza ushuru kwa serikali ya Kirumi. Mtu kama Zakayo, kwa sababu alikuwa anafanyia serikali hii kazi, lakini hawakuwa na nguvu. Na kulikuwa na a lot of battles, kulikuwa na vita, kulikuwa na watu kama Mau Mau, wale unasikia wale walipigania uhuru. Kuna watu wa aina hiyo ambao unasikia kama ni the Zealot au Makabayo wa the Maccabees, walipigania uhuru lakini hawakuweza. Ufalme huu wa Kirumi, Yesu amezaliwa chini yao, walitaka kumuua under Herod, Yesu akakimbilia Misri. Ufalme huu wa Kirumi, serikali ya Warumi ndio walimwanga Yesu pale msalabani mwaka wa 31 AD. Yesu mwenyewe alipoenda mbinguni, wanafunzi waliteswa na kuuawa na huu ufalme. Yakobo ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa kwanza wa kuuawa, aliuawa na serikali ya Kirumi. Kitabu ni cha Matendo ya Mitume 12. Na walifuatilia hivyo, wanafunzi wote waliuawa na serikali hii ya Kirumi. Akina Andrea na Filipo na Mathayo na Thomas, wengi akina Nathaniel waliuawa na ufalme huu wa Kirumi. Mpaka Yohana mwenyewe akakamatwa na ufalme huu na Emperor Domitian, akamshika na akataka kumuua, akachemusha kwa mafuta, akakataa kufa, akamshika akampeleka katika kisiwa cha Patmos. Huko mwaka wa 94 AD ndio Mungu anatokezea Yohana na anamuonyesha mambo ya mbingu. Yohana alikuja kuondolewa, maana he's a political prisoner. Amekuja kutolewa na mfalme mwingine anaitwa Emperor Nerva, ambaye alikuja baada ya Domitian, akamtoa, na alipomtoa akampeleka mahali alistahili kuwa katika kanisa la Ephesus, au kule Efeso. Huko ndiko Yohana alihubiri injili ya upendo, na Yohana alikufa kwa altar akihubiria watu wapendane. Anawaambia watoto wangu wandogo, mpendane. He died telling people to love one another. 98 AD Biblia imekamilika, unabii umekamilika wa Yohana. By 100 AD Biblia imefungwa, vitabu vyote unaona hakuna ilikuja baada ya 100 AD. Lakini shida hazikuishia hapo. By 156 AD kuna pastor mmoja bishop mmoja wa kanisa la Smyrna anaitwa Polycarp, walimuua, aliuawa na mfalme anaitwa Diocletian. Diocletian alitesa kanisa kwa siku 10. Kitabu cha Biblia kinasema kanisa la Smyrna liliteswa na shetani siku 10. Huko ndiko kiti cha shetani kiko siku 10. Hiyo ni miaka 10, siku moja ni mwaka katika unabii. Mwaka wa 303 mpaka 313 AD kanisa likateswa, kanisa likachomwa, Biblia zikachomwa. Diocletian akamtesa Polycarp. Polycarp alipokamatwa walitaka kumwangika na wakamweka juu ya msalaba na wakataka kumchoma, lakini wakamwambia you have a chance to recant, uweze kubadilisha nia yako, umkane huyu Yesu. Akasema for 86 years nimekuwa nikimfuata huyu Yesu na sijaona ubaya wa Yesu. Alikufa kwa ajili yangu nami niko tayari kufa kwa ajili yake. Bwana asifiwe. Serikali hii ya Kirumi imetesa wengi. Ilipofika mwaka wa 538 AD mpaka 1798 AD bado watu wanateswa, na sasa sio kuuawa kimwili, ni kuuawa kiroho. Zama za giza zikaingia serikali hii ya Kirumi. Sasa mwaka wa 476 AD, 476 AD ufalme huu wa Kirumi ukawa na internal conflict, ikapasuka na wakatokezea viongozi wengine, falme zingine 10 zikatokezea 10, zile tunaita European communities. Hiyo ndiyo ile vidole ya ile sanamu 10, na ndiyo hizi pembe 10 unaona ya huyu mnyama. Lakini huyu pembe mdogo ni nani? Kesho usikose, tunapoingia tuangalie huyu pembe mdogo, maana Danieli anapoongea atatuambia kwamba hana shida na mnyama wa kwanza, wa pili na watatu, ana shida na huyu mnyama wa nne, na zaidi huyu pembe mdogo. Tutamwangalia siku ya kesho. Lakini kwa sasa uelewe ya kwamba Mungu anapozungumza neno, ningetaka niende karibu mwisho wa kitabu cha Danieli, kwa sababu kuna neno pale ningetaka uweze kuelewa kule tunakoelekea na huu nabii. Anasema hivi, nataka kusoma mafungu ya yale ya mwisho 26. Anasema lakini hukumu itawekwa, nao watamuondolea mamlaka yake, kuipoteza na kuiangamiza hata milele. Fungu la 27. Na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu wa watakatifu wake aliye juu. Ufalme wake ni ufalme wa milele, na wote wenye mamlaka watamtumikia na kumtii. Huu ndio mwisho wa jambo lile. Neno la Mungu limesema ya kwamba lakini hukumu itawekwa, nao watamuondolea mamlaka, na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme utapewa wale walio watakatifu wa yule aliye juu.
Ufalme na mamlaka na utukufu na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu wa watakatifu wake aliye juu, na ufalme wake ni ufalme wa milele na milele, na wote wenye mamlaka watamtumikia na kumtii. Kumbuka Danieli ana swali akienda Babeli, anajiuliza kama Mungu bado wako katika utawala. You still in control? Na Mungu amejibu Danieli, anamwambia Danieli, usihofu, wafalme wengine watakuja, watakuwa wakali kama simba, wengine watakuwa kama dubu, wengine watakuwa kama chui, wengine ni wakutisha, wengine watalitukana jina la Mungu aliye juu. Lakini Danieli, elewa jambo hili ya kwamba hizo falme zitapita na Mungu atawapatia watakatifu wake ufalme wake, maana ufalme wake ni wa milele na milele. Hivyo anakuambia ya kwamba kile tunachopita sasa ni kwa muda tu, maana ufalme wa simba utatoka, ufalme wa dubu utatoka, wachui na wakutisha watatoka, lakini Mungu atawapatia watakatifu wake. Wale wanaomcha huyu Mungu na wanamwamini ndio watakaopata ufalme. Unajua Mungu katika kitabu cha Danieli ananifurahisha kwa sababu kweli anaanza kana kwamba ndiye anashindwa, katikati ana rearrange the tables, mwisho ndio kuna ushindi. Unajua Mungu anakaa kama yule DJ. Umeshaona wale wa DJ wale? Wa DJ amekaa hapa kwa chombo chake hapa, unaona ya kwamba wimbo unausikia ni wimbo unaendelea, alafu unasikia mara moja chi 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 chi, wimbo umechange. Ulikuwa unasikia wimbo ta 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 tan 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 ta chi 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 chi. Uniongoze. Mnasikia hiyo watu? Mnanielewa? Sijui ma DJ wanatuchanganya hivyo kwa nini? Najua tuna ma DJ kwa kanisa kweli. Lakini hata sisi si mnajua kuna ma DJ, si mko hii dunia, kwani ni mimi niko huko duniani peke yangu? Unajua mnaniangalia kana kwamba pastor ni nini unaongea na sisi hatukwange ma DJ. Hata mimi sikuangi nao, lakini ninaonanga ako pale na hiyo kitu yake na masikio, unasikia wimbo inaendelea. Chi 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 chi. Ana change wimbo. Hivyo ndivyo Mungu anafanya katika maisha ya hawa. Mungu ameingilia kati, unasikia ufalme unalia chi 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 chi, mpaka mwisho Mungu anatupatia kile ni chetu. Na Mungu anakuambia hivi, usiogope hawa wanyama kwa sababu mwisho watahukumiwa na ufalme ni wetu. Hatuna huo ufalme sasa, lakini mwisho ufalme ni wetu. Na ndiyo shetani akija kwako usimuogope, muite mkutano. Ukisikia shetani anasema anakuja, mwambie njoo, come baby come, na kungojea njoo. Na umwimbie, mwambie, ewe shetani sikia tena sikia, unayo masikio nasema sikia, wewe una makao hapa duniani, mimi nina makao kwa Baba mbinguni, mimi si wako, ninaye Yesu. Nipishe njia naelekea mbinguni. Wewe ulifukuzwa mbinguni na kuhukumiwa kifo milele. Maishani mwako ninaye Yesu, kwenye shida kwenye raha ni Yesu. Oni mwangu nina amani, amani itokayo kwa Yesu. Nasubiri kao jipya. Shetani akikutisha, mwambie shetani uje kesho asubuhi saa 4 tuko na mkutano. Akae hapo na wewe ukae hapo, mwambie sikia shetani, tusisumbuane. Ulifukuzangwa ulifukuzwa, ulishindwa kulipa rent. Ulifukuzwa huko ndio ninaenda. Usinisumbue shetani, ulishindwa tangu hiyo miaka yote. Na Yesu alikupata na anakuja tena kukupatia the final blow. Jua ya kwamba falme zitaisha, mashida, matatizo yataisha, wale wanaotutesa wataisha, uchumi unaotutesa utaisha, lakini ufalme wetu, ufalme wa Mungu aliye juu unakuja, na ndio tunasema ufalme wako uje. Mimi najua tutakuwa wa ufalme. We are not here to waste time. We are not here to play games. We are just here to let the devil and his host know. Sisi tulienda kitambo. Tulienda. Hii imeenda, hii imeenda, imeenda, hii imeenda, imeenda.
Huyo mtu ambaye ako hapa na hajampokea Yesu Kristo, wewe ambaye ulikuwa unamtumikia shetani, mwambie saa hii, nimeenda baba, nimeenda. Mimi na wewe kutoka leo hutanipata. Nimeenda, siwezi nikaacha hii ufalme. Nimeenda. Enda, toka, kwa sababu shetani mambo yake hakuna. Kitabu cha Danieli 7 kilikuwa ni ujumbe wa kanisa kutoka kwa Mungu ambacho kinaambia wale watumishi wake ya kwamba msihofu Danieli, hata mkiwa Babeli bado mnashinda moto, moto ya Nebukadnezaru, mnashinda simba, simba wa Belshaza. Hata falme hizi, hata upembe mdogo mtamshinda, kwa sababu Yesu ni mshindi. Unajua niliwaambia jana kile ninampendeanga huyu Mungu. Nikamwambia mimi napendanga yeye kwa sababu anapendanga vita. Yaani Mungu si anapenda vita jawa. Mungu. Na niliwaambia, nilimuulizanga siku moja nikamuuliza, hebu niambie, vile nakutumikia na unaonekana unapenda vita vita, hii ni nini? Akasema ni kwa sababu sijashindwa vita. Mimi I enjoy fighting because I know I will win anyways. Nitawin. Huyo ndiye Mungu ambaye mumemwamini, huyo ndiye mmekuja hapa kwa sababu yake na mnaamini Yesu Kristo. Kama uko upande ya shetani ni sawa, lakini nakuhakikishia saa hii kwanza mumeshindwa. Mumeshindwa. Yesu anasema simama upande wake, ufalme ni huo. Huo ndio ufalme ambao una win.